الحمد لله، الحمد لله الذي شرع الأحكام فبين الحلال والحرام، وأمر بالصالحات ونهى عن الآثام، وشرف بالإسلام أولي النهى والأحلام. نحمده تعالى على ما شرع وسن، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أعرف خلقه به وأتقاهم له في السر والعلن، وأفضل داع إلى مكارم الأخلاق والخلق الحسن، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kukuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo mafanikio yetu ya hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, inna zina min a'zami almafasidi wa akhtari alfawahish, hakika zinaa ni katika mambo yenye kuharibu sana na ni katika makosa na machafu ya hatari zaidi katika jamii ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokataza tunavyofahamu sote katika aya maarufu amesema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikaribie zina, hakika zinaa umekuwa ni uchafu kabisa, umeendelea kuwa ni uchafu na ni njia iliyokuwa ni mbaya. Ndugu zangu Waislamu, azina yusabbibu hudutha al-amrad al-musta'siyati wal-muhlika, zinaa inasababisha kuzuka kwa maradhi yasiyokuwa na dawa, lakini yenye kuangamiza na kuwafisha watu. Imekuja hadithi ambayo imepokea Ibn Majah kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma dhaharat alfahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha, hakujapatapo kudhihiri machafu ya zinaa kwa watu mpaka wakayatangazia kabisa, pengine kwa matangazo kuwa na mpenzi mmoja au mfano wake, au tumia kinga na kadhalika. Kwa hiyo hakujadhihiri mambo kama hayo mpaka yakatangaziwa, illa btulu bitawaini wal auja, isipokuwa watu watapewa mitihani ya maradhi ya vipindupindu na majanga mbalimbali, allati lam takun fi aslamihim alladhina madaw, maradhi ambayo hayakuwa katika wazee wao ambao waliopita. Ndugu zangu Waislamu, azina ainul halak wa rasul fasad, zina ndiyo kiini cha maangamizo na ndiyo kichwa cha maharibiko katika jamii. Kama annahu mukhillun bisharafi walmurua, kama ilivyo zinaa vile vile inaharibu utukufu wa mtu na heshima yake na murua wake. Wa muaddin ila almarad, na unapelekea katika maradhi zina, walkhizi waladhabi almuhin, na kupata fedheha na adhabu yenye kudhalilisha. Yaqulu Makhul fi tafsiri qawlihi ta'ala, anasema mwanachuoni Makhul katika kuitafsiri kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum, yani yajidu ahlu an-nari raihatan muntina, watapata watu wa motoni harufu iliyokuwa mbaya. Fayaquluna, watasema, ma wajadna antana min hadhihi ar-raiha, hatujawahi sisi kupata harufu mbaya kama hii, inatokea wapi hii? Fayuqalu lahum, wataambiwa watu wale, hadhihi rihu furuji zuna, hii ndiyo harufu ya tupu za wazinifu, waliyadhu billahi min dhalik. Na anasema Ibnu Zaid, innahu la yu'dhi ahla an-nar rihu furuji zuna, hakika wale watu wa motoni wataudhika na watakereka kutokana na harufu mbaya ya tupu za wazinifu. Ndugu zangu Waislamu, warada ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min dhanbin ba'da ash-shirki a'zamu 'inda Allahi min nutfatin wada'aha rajulun fi rahimin la yahillu lahu, yani hakuna dhambi baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambayo ni kubwa zaidi kuliko tone aliloliweka mtu katika fuko ambalo si halali yake, yani ni zinaa. Hakuna dhambi kubwa baada ya shirki isipokuwa ni zinaa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile amesema, iyyakum wazina, tahadharini sana na dhambi ya zinaa, fa inna fihi arba'u khisal, kwani ndani yake kuna mambo manne. Yudhhibu albahaa anil wajh, la kwanza humuondoshea mtu ile haiba ya uso, yani akionekana kama ni mtu ambaye anajulikana kama ni muovu. Wayaqta'u rizq, na zinaa inamkatia mtu riziki zake, kwa maana riziki zinapungua kwa sababu ya kuhonga na kutoa pesa bila ya mpango. Wayuskhitu arrahman, na zinaa inamghadhibisha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Wayusabbibu alkhuluda fi nnar, na inasababisha mtu kudumu katika moto. Hadithi hiyo akhrajahu at-Tabarani. Ndugu zangu Waislamu, azunatu yuadhabuna hatta fi quburihim, wazinifu wataadhibiwa hata katika makaburi yao, kama ilivyokuja katika hadithi ruya nabii sallallahu alayhi wasallam allati raa fiha suwaran min adhabi alqabr, katika ile ndoto ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameona picha mbalimbali na matukio mbalimbali kuhusiana na adhabu za kaburi. Akataja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, fantalaqna faataina ala mithli tanur, tukaondoka tukaenda katika sehemu ambayo kama kuna tanuri hivi, tanuri kubwa, a'lahu dhiqun wa asfaluhu wasi', juu yake limejibana lakini chini ni pana mno. Fihi laghatun wa aswatun, katika tanuri hilo hutoka zogo na sauti. Fattala'na fihi, tukachungulia ndani yake. Faidha fihi rijalun wa nisaun urat, tahamaki tukawakutia wanaume na wanawake wako utupu kabisa, hawana nguo. Faidha hum yatihim lahabun min asfali minhum, tahamaki huku kunakuja moto kutoka chini, moto unakwenda unarudi, unakwenda unarudi. Faidha atahum dhalika allahab dawdau, unapowajia moto ule basi hupiga makelele kwa sauti kali, kutokana na yale machungu, min shiddati harri, kutokana na ukali wa moto ule. Faqultu man haulai ya Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ni nani hawa? Na kama inavyojulikana kwamba ndoto ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi. Kwa hiyo akamuuliza Sayyidina Jibril, qala, akasema haulai humu zunatu wazawani, hawa ndio wale wazinifu wa kiume na wa kike. Fahadha adhabuhum fi lqabri ila yaumi alqiyama, hii ndiyo adhabu yao katika kaburi mpaka siku ya Kiyama. Hali inaendelea hivi tu, hiyo ndiyo adhabu yao ya kaburi, waliyadhu billahi min dhalik. Hadithi hiyo imepokewa na Imam Bukhari. Ndugu zangu Waislamu, ameulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yaliju nnasa bihi nnar, kuhusiana na mambo mengi zaidi yanayowaingiza watu motoni. Faqala, akasema al-ajwafan, ni vitu viwazi viwili, viwazi viwili ambavyo ni nini? Alfamu walfarju, ni mdomo na utupu. Vitu hivi ndivyo vinavyowaingiza watu motoni zaidi, waliyadhu billah. Hadithi imepokewa na Ibn Majah na Ahmad na wengineo. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na ubaya wa dhambi hii ya zinaa, ina madhara mengi. Miongoni mwa hayo ni ikhtilafu al-ansab, ni kuchanganyika nasabu za watu. Imekuwa watu, baadhi ya watu wengi wanaitwa bin Abdullah, binti Abdullah. Kwa nini? Ni kwa sababu wazee wao walifanya dhambi hii ya zinaa, na ni wengi kiasi. Kwa hiyo inasababisha kuchanganyika nasabu, na ubaya zaidi kufanyika dhambi hiyo hali ya kuwa mtu yumo ndani ya ndoa, hususan kwa wanawake, kwa maana anampandikizia Mumewe watoto ambao si wake kihalali kabisa. Kwa hiyo inasababisha ikhtilatu al-ansab, kuchanganyika nasabu, wa ifsadu al-mar'a, na kumharibu kama ni mke au ni mtoto wa watu. Fa fi hadhihi al-kabira kharabu ad-dunya wad-din. Kwa hiyo katika dhambi hii kuna maharibiko ya dunia na maharibiko ya dini. Kwa ajili hiyo basi jaala Allahu lahu uqubatan muajjala wa uqubatan muajjala. Kwa ajili hiyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea dhambi hii adhabu za duniani na adhabu za huko akhira tunakoelekea. Wajaala lahu uqubatan hissiyatan wa ma'nawiyya, na katika hizo adhabu za dunia kuna adhabu zinazohisika, kwa maana zinazomsibu mtu katika nafsi yake, katika mwili wake, lakini kuna adhabu ambayo anayoipata katika nafsi na roho yake. Basi adhabu ambayo ni hisia inayohisika ni kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume wapigeni kila mmoja miongoni mwao mijeledi 100, bakora 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, na wala isikuchukueni huruma katika dini ya Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, na washuhudie adhabu yao hao wazinifu kundi miongoni mwa waumini. Kwa hiyo anapata adhabu ile ya mwili, kuumia mwili, lakini anapata adhabu ya nafsi ya fedheha anayoipata, na kwamba watu hawamuonei huruma. Lakini pamoja na hivyo anafukuzwa katika ile nchi, kama ilivyokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khudhu anni khudhu anni, chukueni kutoka kwangu, chukueni kutoka kwangu. Qad ja'ala Allahu lahunna sabila, Mwenyezi Mungu amewajalia njia hao wanawake ambao wamekutiwa wanafanya machafu. Akasema albikru bilbikri jaldu mi'a wa nafyu sana, ikitokezea mtu hajawahi kuoa au kuolewa, basi ni kupigwa bakora 100 na kufukuzwa mwaka mzima katika ile nchi anayoishi. Wathayibu bithayibi, na mtu mzima kwa mtu mzima, jaldu mia, ni kupigwa bakora 100, warajmu, na kupigwa mawe mpaka akafa, waliyadhu billahi min dhalik. Hadithi hii rawahu Muslim. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo adhabu ya zinaa hapa duniani, lakini adhabu za akhira ni kubwa zaidi ikiwa mtu hakutubia kutokana na dhambi hii. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala amesema maneno ya dhahabu kuhusiana na dhambi hii ambayo ikiwa tutayazingatia na kuyafanyia kazi, basi natumai hakutokuwa na wazinifu insha Allahu ta'ala. Amesema al-Imamu Shafi'i, ifu ta'ifa nisaukum fil mahrami watajannabu ma la yaliqu bimuslimin, jizuieni watajizuia wake zenu na watoto wenu na maharim zenu, na jiepusheni na yale mambo ambayo hayaendani kuyafanya Muislamu. Man yazni bibaitin bialfi dirhami, atakayekwenda kufanya zinaa katika nyumba yoyote ile akatoa dirham 1000 akagharamika katika kufanya yale machafu, basi atambue fi baitihi yuzna bighairi dirhami, katika nyumba yake panafanywa dhambi hiyo hiyo ya zinaa bila ya watu kutoa chochote, wanafanya bure. Hayo ndiyo malipo. Man yazni yuzna bihi walau bijidarihi, atakayefanya zinaa basi na yeye atalipwa kwa kufanyiwa zinaa hata chini ya ukuta wa nyumba yake. In kunta ya hadha labiban fafhami, ukiwa ni mwenye akili basi fahamu hayo. Inna zina dainun fa in aqrabtahu, hakika zinaa ni deni ikiwa utalikopesha. Kana alwafa min ahli baitika fa'lam, basi malipo yatakuja kwa watu wa nyumbani kwako, fahamu hivyo. Ya hatikan sitra rijali wa qati'a, ewe ambaye unaondosha stara za wanaume na unazikata. Subla almawaddati ishta ghaira mukarrami, Unakata pia njia za mapenzi ambazo ni ndoa, basi utaishi bila ya kukirimiwa na kutukuzwa. Lau kunta hurran min sulalati tahirin ma kunta hattakan lihurmati muslimin, lau ungelikuwa uko huru kwa maana umepatikana katika kizazi kilichosafika, basi usingekuwa unavunja heshima za Waislamu. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie tuwe ni wenye kuzingatia na kuyafanyia kazi yale tunayoelekezwa, na tujalie tuwe ni wenye kuihifadhi na kuhifadhi tuku zetu, ili tuwe miongoni mwa wataokoka na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata radhi zake. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, tuendelee kumshukuru Mola wetu mtukufu na kumtakia rehma na amani na sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tuendelee pia vile vile kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na adhabu zilizopo katika dhambi ya zinaa, basi pia vile vile kuna thawabu kubwa kwa mtu ambaye atakayejihifadhi na atakayejitunza asiingie katika makosa hayo, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika mwanzoni kabisa mwa Suratul Mu'minun, amesema qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Waumini wamefaulu. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao ni wenye kunyenyekea. Na akataja miongoni mwa hao walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao ni wenye kuzihifadhi tupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao au wake kwa waume zao, au ma malakat aymanuhum, au kwa wale ambao waliomilikiwa na mikono yao ya kuumeni, yaani wale masuria na mateka wa vita wanapogawiwa. Fa innahum ghairu malumin, basi hao hawatokuwa ni wenye kulaumiwa. Ikiwa mtu atafanya shida zake na kwa kupitia mkewe au wake zake, basi huyo hatoingia katika lawama. Faman ibtagha waraa dhalik, atakayetafuta njia nyingine kinyume na hiyo au kinyume na hizo, faulaika humul adun, hao ndio waliochupa mpaka na kufanya uadui. Kwa hiyo njia zote zimeharamishwa isipokuwa njia ya baina ya mume na mke na wale ambao waliomilikiwa mikono ya kuumeni. Lakini pia vile vile imekuja Hadithi ya wale watu saba ambao watapata kivuli cha arshi ya Rahman, kwamba mmoja wao ni rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal, ni yule mtu ambaye ameitwa na mwanamke ambaye ana cheo na uzuri. Faqala, akasema inni akhafu Allah, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ametusimulia kisa cha bwana Kifl katika Bani Israili, akasema kana fi man kana qablakum rajulun ismuhu al-Kifl, ilikuwa katika waliopita kabla yenu kuna mtu anaitwa Kifli. Wa kana la yanzi'u an shay'in, na alikuwa yeye harudi kwa kitu chochote, yani maovu yote yeye anayafanya na kuyapupia. Sasa faata imra'atan alima biha haja, kwa hiyo kuna mwanamke akamwendea akajua kwamba huyu ana haja na ana shida. Faataha ataan kathira, akampa vitu vingi sana. Ikaja katika riwaya 60 dinaran, yani dinari 60. Falamma aradaha ala nafsiha, sasa alipomtaka sasa, bila shaka alimshurutisha kama unataka mimi nikupe na mimi unifanyie shida yako. Kwa hiyo sasa alipotaka kulitekeleza hilo, irta'adat wa bakat, yule mwanamke alitetemeka na akawa analia. Faqala ma yubkik, ma yubkik, akamwambia kitu gani kinachokuuliza? Qalat, akasema lianna hadha amalun ma amiltuhu qattun, kwa sababu jambo hili, amali hii sijawahi kuifanya mimi katu huko nyuma, jambo hili sijapatapo kulifanya. Wama hamilani alayhi illa alhaja, na hakuna kitu ambacho kilichonibeba nikataka kufanya jambo hili isipokuwa haja na shida yangu tu. Faqala, akasema yule Kifli, tafalina anti hadha min makhafati llah, unafanya haya kutokana na kumwogopa Allah. Akasema fa ana ahra, basi mimi ninastahiki zaidi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akamwambia idhhabi, nenda, falaki ma a'taituki, basi hicho nilichokupa chote ni chako. Wallahi la a'sihi abada, wallahi sitomuasi Mola wangu milele tena baada ya hapo. Famata min lailatihi, bwana Kifli yule akafa usiku ule ule, akafa usiku ule ule. Fa asbaha maktubun ala babi, akapambazukiwa huku kumeandikwa katika mlango wake, kutokana na miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba inna Allaha qad ghafara lilkifli, hakika Mwenyezi Mungu amemsamehe huyu Kifli. Faajiba nnasu min dhalik, watu wakalishangalia jambo lile. Hatta auha Allahu ila nabiyyi zamanihi bisha'nihi, hatta auha Allahu ila nabiyyi zamanihi bisha'nihi, mpaka Mwenyezi Mungu akashusha wahi kwa mtume wa zama zao kuhusiana na jambo lake, akamsimulia ilikuwa hivi na hivi, ndiyo maana ikawa hivi. Kwa hiyo akawasimulia na ikawa ni jambo kubwa kabisa. Hadithi hii rawahu At-Tirmidhi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaona namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowapokea waja wake wanaporudi kwake. Kwa hiyo mtu asione kwamba amekosea akahisi kwamba hatopokelewa na Mola wake. Milango ya toba ni maftuha. Inna Allaha yakbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, hakika Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja madam hajaingia katika ile sakaratul maut. Kwa hiyo fatubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kwa hiyo tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini ili mupate kufanikiwa. Na hasa kwa kuwa zinaa sio peke yake kile kitendo, bali kila kiungo kina zinaa yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jicho linazini kwa kutazama, sikio linazini kwa kusikia, mdomo unazini kwa kuzungumza, kila kiungo, mkono kwa kukamata, mguu kwa kutembea. Kwa hiyo tusiseme kwamba wao, bali tunatakiwa na sisi tujihusishe sote kwamba huenda ikawa tumeteleza, kwa hiyo tutubie kwa Mola wetu. Na katika njia vile vile za kuweza kujinusuru na kuwanusuru wenzetu ni kuweza kuchukua tahadhari kutokana na dhambi hii. Tahadhari zote tumeelekezwa katika dini.
Ikiwemo kukaa mbali, kutokaa faragha baina ya wanaume na wanawake bila ya sababu ya msingi, lakini pia kusafiri wanawake peke yao si jambo ambalo ni jema kama hakuna dharura yoyote. Lakini pia vile vile kutembea bila ya stara wanawake ni jambo ambalo linasababisha mambo ya zinaa na kadhalika, katika mambo mbalimbali ambayo tumeelekezwa katika dini yetu, tunapaswa tuyachukue tahadhari, na kila mmoja achukue nafasi kwa eneo lake, na kila mmoja ajue kwamba ataulizwa. Kwa hiyo tutaulizwa kwa ahli zetu na tutaulizwa kwa wale wote walioko chini yetu. Kwa hiyo tujitahidi kila mmoja achukue tahadhari kwa upande wake ili apate jawabu la kumjibu Mola wake. Thumma alamu anna Allaha amarakum biamri qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين، اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر.